Oye, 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 unaambiwa kwamba siku zote Watanzania ni wamoja, wana Afrika Mashariki, wana Mbeya, wana Dar es Salaam, wana Arusha, wana Dodoma pia, siku zote lazima wawe wamoja. Sasa ukiachilia mbali pia Afrika ni bara ambalo ni moja. As you know kwamba kuna mabara kadhaa duniani. Sasa moja wapo ni Afrika. Afrika kumekuwa na ushindani mkubwa sana kati ya wao na wao, sijajua ni kwa sababu gani, ila pia katika ushindani huo umepelekea vita vya nchi na nchi. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita ilikuwepo kati ya Uganda na Tanzania, lakini pia tukaona mtafaruku pia kule South Africa na nchi jirani na vitu kama hivyo pia. Sasa hivi karibuni pia kumekuwa na vita za kimichezo, kila sehemu ama kila nchi inataka kwenda mbali na kimichezo na vitu kama hivyo. Sasa hivi kuna kitu ambacho kinaendelea, nazungumzia vita ya kimuziki, vita ya mafanikio. Kila mmoja anataka kutangaza nchi yake ili watalii kutoka nje basi waweze kufika kiurahisi, ama nchi yetu iweze kufahamika huko mbali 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 zaidi, na inamaanisha WWW, yani duniani kote, webwide. Sasa kumekuwa na ishu nyingi sana kuhusiana na muziki na michezo. Sasa tuongelee leo ishu nzima ya muziki. Kama unavyojua kwamba Tanzania tuna vinara kibao wa muziki ambao wanawakilisha taifa letu. Wapo wakina Ali Kiba, wakina Diamond, wakina AY, wakina Juma Nature, wakina Harmonize, wakina Fid Q, wakina Joh Makini, wamewakilisha sana ndani na nje ya nchi pia, katika moja na mbili katika sanaa na maanisha. Sasa hivi imetokea ishu ambayo ni bifu kati ya muziki wa Nigeria na Tanzania. Kama unavyojua kwamba sisi tuna pure Bongo Flava, wao nao wana Afrobeat zao, mazukuzuku yao yale, na huku sisi pia tunazo hizo kitu. Japo muziki halisi wa kidunia dunia ni Bongo Flava, Bongo Hip Hop pia na mengine mengine mengi. Sasa ule mchanganyiko ambao ulikuwa ukiendelea kati ya Nigeria na Tanzania, makolabo Davido, Diamond, Joh Makini na yule nani yule mdada pia, nyingine nyingine nyingi pia, au wakina P Square na kina Alikiba. Ushikaji umekuwa ukiendelea sana na ukikua mara kwa mara, kitu ambacho kimepelekea wasanii wetu kuweza kutambulika nje sana na lifestyle ikaanza kuendana. Sasa katika kuendana endana imekuja kutokea issue ambayo wao wa Nigeria wanadai kwamba msanii kutoka nchini Tanzania, anamzungumzia Diamond Platnumz, amekuwa yani wao wamekuwa wakimuinspire katika moja na mbili katika ufanyaji wake wa muziki, kwamba Mondi sasa amekuwa akiupenda sana mziki wa Nigeria kiasi kwamba ambacho ama kimepelekea yeye kuanza kupenda na kuiga na kukopi pia mziki wa Nigeria kwa wanavyosema wao. Sasa ni kwamba amekuwa akimwandama sana sasa hivi Diamond Platnumz. Sijajua ni kwa sababu ya mafanikio yake ama kwa sababu amekuwa akitrendi nchi mbalimbali na vitu kama hivyo. Pengine sababu itakuwa ni hiyo, kwa sababu Mondi ni mnyama ambaye ni hatari sana. As you know kwamba ni msanii ambaye ameshachukua matuzo huko, ameshaingia katika makategory kibao na vitu kama hivyo. Sasa wa Nigeria hivi karibuni, ama niseme muda huu hapa, wamemjia juu huyu msanii kutoka nchini 255 Tanzania, Diamond Platnumz, baada ya kuweza kuona ngoma zake zinaenda sana, zinaenda mbali sana. Huku kwanza walianza kumwambia kwamba anaiga lifestyle ya Asake yule jamaa, wakaona haitoshi. Sasa hivi wamekuja na issue ya kwamba mnyama Mondi anamkopi ama anakopi ama yuko inspired na muziki kutoka Nigeria. Hivi kuna ubaya katika hili? Kuna ubaya mtu kupenda kitu chenu na kuanza kukifanya? Ama chuki zao ni nini hawa Nigeria? Wanaweza wakatuambia pia kupitia Marjo Media kama wanasikiliza Kiswahili vizuri, lakini sio mbaya. Tukizungumzia issue ya Nigeria kulalamika kwamba Diamond yuko inspired na wao, hili hatukatai, kwa sababu pia tumeona muziki wa Diamond sana sana unafanana na kutoka Nigeria. Hii sio mbaya, ila tumeona wameweza kuichukulia katika upande ambao ni mzuri, kwamba ndio maana wamesema yuko inspired nao kiupande ambao ni mzuri. Sasa Watanzania wamekuwa against na wao kwamba wanadai kwamba Nigeria wanasema Mondi anamkopi kutokana na bongo ambavyo wamekwisha elewa. Sasa ukisoma katika mitandao tofauti tofauti ni kwamba kama wewe pia ni mfuatiliaji wa huu muziki na kama unafuatilia pia muziki kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, najua kuna nyimbo nyingi sana utaona zinafanana, kuna labda mpaka biti zinafanana Nigeria na za Tanzania. Kama ukicheki ile Eneka na ya Davido, nadhani ni If kama sikosei. Beat inafanana, naweza nikasema kama ni ile ile hivi. Sasa sijajua yupi, na kumbuka kwamba Mondi ndo alianza kuitoa ile track kwa kumbukumbu zangu. Sikumbuki vizuri, lakini nahisi Mondi ndo alianza kutoa ile ngoma Eneka, baadaye ikaja If ya Davido. Sasa sijajua hiyo beat ilikuwaje mpaka ikawa hivyo, ama kwa nini zimefanana kiasi kile. Na nakumbuka ile beat ya If nahisi amepiga anaitwa Tekno akiwa na yule producer mwenzake nani sijajua. Anyway, sasa wa Nigeria wanalalamika kwamba Diamond amekuwa yani ni inspired na mziki wao. Okay, hilo sawa, tukatai, lakini pia wameenda mbali kudai kwamba Diamond anakopi na kupaste mziki kutoka Nigeria, na wamekuwa wakimshambulia sana. Sasa Watanzania nao hawajapoa, wamekuja na maoni yao na komenti zao, na wengi pia mfano huyu jamaa anaitwa Foderki anasema nikiwa chuo nachukua degree yangu aseme nimekopi sana kwa wana na nikawazidi max. Pia nimekopi sana Google. Copy sio is so more than original. Anaitwa Sodku, anasema yuko maeneo pale Jangwani. Sasa issue ya kuwa inspired nao sio mbaya, tunajua sio mbaya, ila baada ya kuwa inspired nao nini ambacho amekifanya? Ameenda mbali kuliko wao ama hali iko vipi? Hiyo ni ya kwanza. Asema kwani ile nyimbo ya Enjoy ni ya nani? Mmoja kauliza, mwingine kamjibu kwamba ni ya Jux. Mwingine akasema wewe, okay, shukrani sana. Anasema cha muhimu ni kutrendi. Watanzania ni kwamba wameweza kuichukulia katika njia ambayo wao wameona wapite. Mwingine akasema cha muhimu ni kutrend, kama ana copy acha copy. Akasema anachofurahia Nigeria wanamfuatia sana Diamond. Pia wewe bana boy wao mbona amekopi sana album nzima. Akasema embo ache upuuzi, hata nyingine hazifanani, maana tofauti wao wanaimba kikwao na sisi kivyetu vyetu. Sasa issue ni kupelekea kukopi beat ama kukopi nini? Kwa sababu kama ni ngoma, naona kabisa kama ilikuwa tumeikopi basi Watanzania wengi wangekuwa wanashtuka. Sasa kwa sababu yuko inspired sio mbaya akiendelea kufanya kama wao, lakini in a good way. Bro, hiyo ni inspired sio copy. Nasema huyo Diamond kweli kichwa maji, yani kakopi zote tena mpaka maneno na biti, anacheza na akili zetu. Kuanzia leo Harmonize ndo mfalme. Ameweza kumpa vyeo Harmonize. Mwingine akasema anaiga sana mpaka wenye chao wamegundua. Mwingine anasema hichi anachokifanya nacho ni ufundi, kwani sio kila mtu anaweza kukopi. Wamempa mashavu Mondi. Mwingine akasema sio kukopi, anazi-inspire, muwe mnaelewa content kwanza kabla mjaposti. Mwingine akasema wapi mmeongelea vibaya au amemuongelea vibaya. Na ni kweli kabisa Nigeria hawajamuongelea vibaya, bali wamesema yuko inspired nao, yani wao wanamshawishi Diamond kufanya mziki ambao ni mkali na vitu kama hivyo. Lakini pia Watanzania wameona sio mbaya waweze kuwatolea uvivu pia hawa Nigeria. Sasa ushindani wa hizi nchi mbili matokeo yake utakuwa ni nini? Unaweza kucomment pia kupitia hapa hapo Marjo Media, tuweze kwenda sawa. Anasema saidi namba 6 hiyo hapo kakopi kabisa. Mwingine akasema hawawezi, wanamuogopa. Sasa mwingine anasema na ndio maana ana mafanikio kuwazidi wengine. Anasema bwana si wakopi na wao. Mwingine akasema afu mnapenda sana kukuza mambo, wanaongelea tu mtu mmoja na nyie mnakuza. Mwingine akasema hii nyimbo ya Mondi kumbe na wewe chizi umetoa taarifa. Mimi nikasema kumbuka amesema inspired, ila shule ina umuhimu wake. Sasa wabongo wameweza kuichukulia kwamba wamesema kwamba Mondi ana copy, lakini sio hivyo. Wamesema Mondi yuko inspired nao, yani ni mtu ambaye yani Mondi anaangalia vitu vingi kutoka kwao alafu anafanya kazi zake, na sio kwamba ana copy and paste na vitu kama hizo. Endelea pia ku share kazi yetu hapa iweze kuwafikia wengi na waweze kuelewa nini maana hichi kitu, lakini pia usisahau ku like na kusubscribe pia kupitia hapa hapa Marjo Media. Asante, na hali iko hivyo, ni kwamba Mondi yuko inspired nao na sio kwamba ana copy na kupaste kama wanavyodai wa Tanzania.